Mimi nisingetamani na kwenda kumweleza Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba Mheshimiwa Robert Chalamila sijui Temeke kuna kipindupindu. Sitaki. Nataka ninyi wataalamu RHMT, RRHMT, CHMT, HHMT, DHMT wote mkae mjitathmini kupitia kikao, mtoke na maazimio ya kusema no kipindupindu mkoa wa Dar es Salaam. Nilikuwa nasubiri tu nione takwimu kwenye Dodoma wakati wa mkataba wa lishe. Bahati nzuri hawakutaja Dar es Salaam. Nisingetamani na ni aibu kwa mkoa wa Dar es Salaam wenye facility nyingi alafu kuwa na kipindupindu. Kama kunakuwa na changamoto ya eneo, niambie mapema changamoto liko eneo fulani. Lakini sasa hebu niambie, Temeke mpo? Temeke mpo? Mnakwama wapi? DMO Temeke huko wapi? Yaani kabisa wewe kabisa. Si sawa bana. Wewe nenda kapambane. Mwaka huu tusisikie kipindupindu Temeke. Jipange mapema kabisa. Maafisa afya wako wapange mapema kabisa. Tusisikie kipindupindu Temeke. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeokoa wana Dar es Salaam. Na bahati mbaya nyinyi wenyewe mnasema kipindupindu ni output ya kula mavi mabichi. Kinyesi unapunguza ukali wa maneno. Ni output ya kula mavi mabichi. Sasa wewe mtaalamu wa afya unaruhusu watu wanakula mavi ya bichi? Si sawa hata kidogo. Nataka mwaka huu na mwakani tunavyoanza tusisikie habari ya kipindupindu. Mvua zimeanza, dalili mnaziona, maji yatatuama, vyoo vitajaa. Kama kuna problem za maeneo kujaa vyoo, rekebisheni mapema ili inapokuja wakati wa msimu huo tusione maji yanatiririka ovyo. Maanake mitiririko ya maji inakwenda mpaka kwenye spring water, ambako wananchi hao ambao watumii maji ya DAWASA wanakwenda kuchota mle ndani. Anachota maji yenye vimelea vya nini? Vya kipindupindu. What next? Baada hapo ni kutapika na kuharisha nyuma na mbele. Hivyo vitu hapana, mimi singependa kabisa. Tumeelewana?